Msanii A-list kwenye Bongo Flava pamoja na Bongo Movie Shilole aka Shishi Baby leo alikuwa bungeni kwenye jengo la Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania of course, na alikuwa pale kwa mwaliko wa mmoja kati ya wabunge wanawake ama wabunge wa viti maalum ambaye alipata nafasi ya kumwalika Shilole, na of course yeye akaona isiwe case, ngoja aende mjengoni yeye pamoja na mume wake ROMMY 3D. Sote tunafahamu kwamba Shilole na Romy wameoana na ndoa yao ina almost kama miezi miwili sasa hivi, na naona kila kitu kinakwenda sawa, japo kama juzi kati hivi kulikuwa kuna story katika mitandao kuhusiana na Romy pamoja na Shilole kuzinguana, lakini hizo ni ups and downs za kawaida kwenye relationship yoyote, sio ya Shilole na Romy peke yake. Sawa, lakini sasa hivi naona kama kila kitu kiko vizuri na maisha yao yanakwenda freshi, na leo ameposti picha kadha wa kadha zikiwaonyesha wakiwa wako mjengoni pale Dodoma wakienjoy pamoja na ishu kama hizo. Sasa Shilole baada ya kutoka mjengoni, inavyoonekana ni kama walikutana na naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Tulia Ackson, na wakapata nafasi ya kuchat kidogo nje ya jengo la bunge, na wakapata pia nafasi ya kupiga picha. Sasa hiyo picha ambayo walipiga nje ya bunge kwa maana ya Shilole ama Shishi, Romy pamoja na Mheshimiwa Tulia, Shishi ameiposti kwenye Instagram account yake na ameweka caption ambayo kama imeshtua watu wengi kidogo. Kwenye hiyo picha caption, Shilole akaweka hiyo ambayo unaiona hapo, kaandika: unajua dada yangu Tulia Ackson, kiukweli kabisa huyu ROMMY 3D ndio mume wangu wa mwisho. Akaweka emoji za kucheka. Then akaandika, ikitokea tumeshindwana kiukweli nitaishi tu kama mjane. Akaweka pia emoji ya kucheka. Akaandika, by the way, nimefurahi kukuona na kuniambia utakuwepo nami Ijumaa hii. Sasa swali, tunafahamu kwamba hii ni ndoa ya pili ya Shilole kwenye ndoa rasmi, kwa sababu ndoa yake ya kwanza aliolewa na mmoja kati ya jamaa ambaye inasemekana kwamba awali alikuwa kama chawa tu, lakini baadaye akawin moyo wa Shishi na wakaingia kwenye ndoa. Hapa namzungumzia Uchebe, ndoa ambayo ilikaa kwa takriban miaka kama miwili kama sikosei ama mitatu, na baada ya hapo ndoa hii ikafa kibudu. Na kifo cha ndoa hii hasa kilitokana na ile issue ya Shilole kulalamika kwamba Uchebe alikuwa anamrushia mangumi daily, alikuwa kama amemgeuza hivi, amemfanya kuwa punching bag, au sio? Sasa ndoa hii ikaisha na Uchebe akampatia Shishi talaka tatu. Baada ya hapo Shishi sasa ndo akaangukia kwa ROMMY 3D. Lakini kabla ya hiyo ndoa pia na Uchebe, Shishi amekuwa na mahusiano ya hapa na pale ambayo yote kama aliyeweka wazi hivi kupitia Instagram account yake ama kwenye mitandao mingine kadha wa kadha. Tunajua sote kwamba alishawahi kutoka na Nuh Mziwanda na ilikuwa ni kapo moja maarufu sana wakati huo ama enzi zao, miaka kama mitano hivi ama sita iliyopita. Sawa. Sasa nimesema pale mwanzoni kwamba hiyo ni caption ambayo Shilole aliiweka baada ya kuposti hiyo picha, na ni caption ambayo imetengeneza mijadala mirefu sana katika mitandao, hasa hasa katika peji ya Instagram ya Shilole mwenyewe hapo hapo baada ya kuweka hiyo picha pamoja na caption. Na watu wengi sana huku chini wamecomment sana. Kwa nini? Kwa sababu haya ndio yale yale ambayo alikuwa anapata nafasi pia kuyazungumza wakati yuko na Uchebe. Na watu wamekuwa wakimwambia mambo mengi sana kwenye comments, wengine wakimwambia usitukane mamba kabla hujavuka mto, umeona bana, usijihakikishie sana na mambo kama hayo. So Shilole anachodai ni kwamba kwa sasa ana uhakika na ROMMY 3D na ana uhakika na ndoa yake ya sasa, na kama ikitokea ya kutokea kama yale ambayo yalitokea kwa Uchebe, basi hatokuja kuwa na uhusiano mwingine labda pengine wa ndoa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo atabaki mwenyewe, atabaki peke yake, atakuwa kama mjane, ndivyo ambavyo anadai. Sasa sijafahamu wewe mtazamaji hili umelichukuliaje? Kwa hiyo unaweza kuweka mtazamo wako hapo chini kwenye sehemu ya comment, lakini pia usisahau kusubscribe na kubonyeza alama kengele kwa stori nyingi zaidi.